Oh, wagwan wagwan. Manze, eh? Mko freshi? Anajua mko fiti manze. Hapa kuna mastude. Wako break off your back. And then wine tikili. Eh? Hii kitu hii kitu. Manze hapa kuna mastude wanafurahia sana. Wako sherehe. Mastude, nasema mastude jua nini? They are form 4. This is a form 4 class. Eh? So guys, nataka mniambie after hii story. Best huyu jamaa ndio aliorganize hii robbery ama ni nini? So sikizeni story. Hapa viko na form 4 class. This are inakuanga sasa niita kwaje? Nimesahau jina. Hizi shule zinaendako zikirudi. Itakuwaje? It's a day school. Hey, nimesahau bana. Ni kitambo nilisoma bana. It's a day school. So but walikuwa wanaendanga Saturdays kufanya remedial classes because this is a form 4 class na mwisho wa mwaka si unajua pale kuna KCSE na Matiang'i ndio alikuwa hiyo time. Pana ni Matiang'i, pana Magoha. So walikuwa na remedial classes, walikuwa wanaingia around saa 3 wanatokea saa 10. So hiyo masaa saa 10 our guy here. Sawa, huyu jamaa tumpe jina gani? Acha tumpe jina cameraman Skylark. So our guy here Skylark, hiyo masaa saa 10 hiyo shule yao, hii shule yao ilikuwa na stream tatu za form 4, ka form 4 north hivyo, south east hivyo. So hiyo saa 10 walikuwa watu wengine wanabaki wakifagia, wakifanya kufanya ma cleaning, wengine wanaenda huko kwa uwanja, wengine kukatiana, wengine kucheza ball, wengine volleyball. So unajua hizo activities zinakuanga after mshamaliza masomo. So yeah, hivyo kafika masaa saa 10 ya ni kutokea, wengine wakachopa hivyo, wengine wako uwanja. So 5 ndo walikuwa wanajipatanga na wametokea. So sijui kama ina hii kitu normal. Hata I guess hata nyinyi mko mnafanyaga hii. Mkishatokea shule kunakuwa na ka necessary meeting hapo nje ya gate. Ka meeting kingine ka ufala sana. Hata unashangaa mnaongelea nini na mko mkiongea the whole day. Hata sisi tunakuanga hivyo. Tukishatoka dance, tunajipatanga hapo hivyo tena tunapiga tu moshene. Na tunashangaa tumeshinda hivyo the whole day. Tunaongelea nini ingine? Na kunakuwa na ka meeting hapo hivyo. Mpaka ile meeting mpaka mwochia wanawatoa hapo. Mwochi wa gate. So jamaa hapa, jamaa yetu Skylark. Sawa anabonga na best yake hapo. Ni aje mazi. Ah, leo nasikia tena nimeboeka tena. Msee anamuuliza kwani rada? Ati man, leo manze bro yangu hajakamu. So huyu jamaa huyu Skylark mzazi wake akuangi anakuanga ana just single mother but akuangi is a business woman. Kazi ni kutravel huku tu kutravel sasa akuangi mara most. Anakuwa ameachwa na bro yake. Na bro yake kwa campus hii Nairobi. So anakujanga tu ma weekends time yani kumwangalia tu yani unajua bado ako high school. So hii weekend, this particular weekend hakuwa amekuja, alisema hakuji. So the guy ameboeka like unajua saa amezoea vibe maybe saa weekend saa ako peke yake tena weekend na ndo amezoea brother yake. So akaambia best yake hapo, man, hata naenda mtaani man, nasikia nimeboeka na hiyo mtaa. Bro akamwambia, ai kwani bro yako hajakam? Ati ah zi amesema kama hii weekend na come next weekend. Oh ah, basi sisi tuende kwenye tukachill juu hata mimi masimu. So the friend anasema hivyo, ah tuende basi tukonye tukachill chill kiasi. Alafu tunaenda masaa yake. Ah, huu Skylar akasema ah, haina noma, si tunaweza ishia by the way, tunaweza enda. So the friend here na kielele yake. So hapo kuna watu kadhaa kadhaa hapo. Akaambiwa si ah, wadau. Nani ana haraka? Si tuendeni kwa kina nani kwa kina Skylar tukachill. Ai, watu wakasema ai ni sawa ni sawa like unajua high school. Pale popote pako na wasting of time wanapenda sana. Ah, sasa wakaishia. Wow. Wamekaa kaa wamefika. So msee anashangaa kwanza, wewe mbona umeita watu? Si I thought hii story ulikuwa unakaa mtu achill tu na yeye tu watch movie afu uishie masaa yake. So msee Skylar akakuwa uncomfortable na hii story lakini akasema tu ni sawa tu, watu wamekubali ni sawa. So wamefika wamekaa, wengine hapo sijui amewapatia maji, wengine ni mastori tu yani, kila mtu na mpoa wake. So Skylar hapo hivi yetu ana tense like, so the reason as why ana tense ni juu anajua mama yake ni Mungori, hataki kusikia watu wako, akisikia watu wako kwao na ni hizi group za shule kwanza na kwa uniform itakuwa kesi kubwa, na hapendi mama yake ni mufaya, unasikia ngana wazazi, yeah. So ikafika matime masaa hiyo ilikuwa around 5, so ikafika masaa 6 hapo ka 7 kakiendelea kagiza. The best year best ya Skylark atena kama na idea nyingine moja ujinga sana mpaka Skylark akamwangalia akamwambia wewe radako ni gani? So best hapa anaambia watu ah wadau, mnasemaje man tukiweka sherehe leo sasa sisi tuko form 4 after maliza shule tena tuachane. Watu wakasema ai ina noma by the way, ah leo ina noma, leo si ni wiki, ina noma kai. So Skylark akapata ameanza kutense tena sherehe, kuna watu hawajui mamangu venye mbaya. Ah, so Skylark akaamua acha watu na wafanye tunafanya fiti.
Akamwambia fanyeni aje, kama mnataka sherehe ni sawa, sijakataa. Endeni kwanza home mtoe uniform, then mtarudi hata mjipange pange mjua rada wazazi wenyu then mrudi. Na watu wakasema "Ah, bedhe yenye idea fiti ndo unajua pale kivaa katika na kiskati kimefika huko chini ya magoti si poa. Ni vizuri kuja kama amejipanga." Ah, watu wakaenda ni sawa, watu wakaishia akaishia akaishia. Skylar akaona hii branda mimi siwezi ingilia. Akatoka. Sasa hata watu wametoka wameishia wote. Naye akatoka akaenda kwa neighbor yake. Ameenda kwa neighbor yake hapo hivyo anapata mamake ako hapo. So beshte yake hata yeye huyo neighbor yake ndo alikuwa time amemaliza tu form 4 but ako tu mtaani. So unajua akagapia. Kenya kwa mtu kwa kitu maana mtu anafanyanga. So ako hapo na beshte yake. So ako hapo hapo ni saa 1. Ah, amefika hapo anapeana tu story. Juu hataki kwenda home, hataki wale watu warudi. Amekaa hapo anapeana tu story, anapeana tu story. Imefika saa 2. Ako hapo tu yeye ana initiate tu story. Tuna initiate tu story. Imefika saa 3, amepatiwa supper, amekula. Mpaka mama yake akamwambia, mama sasa beshte yake akamwambia, nikai utaenda home. Sasa hapa tunataka sasa kwenda kulala. Mzee anasema wow, wow. Lakini saa hizi akaangalia masaa akaona saa hii saa 3 kwa mtu anaweza kuja hii masaa. Kufika tu hivi sasa kwa kwenda kufungua tu gate. Nani anakuja? Ule beshte yake. Ndo anafika. Kwani watu hawajafika? Akamwambia, hata I thought hamkuji. Mimi hata sitaki hiyo story. Akaambia, wewe tutulie tungoja watu. Huyo beshte yake ameanza kupiga piga masimu masimu. Rada kwani hamkuji? Rada kwani hamkuji? Ah, watu wanasema ndo tunakuja, ndo tunakuja. Kitu kaa 10 minutes hivi watu wakaanza kuingia, watu wakaanza kuingia. Hiyo kisherehe ni saa 2 ilikuwa na watu kaa 20. Aliniambia ilikuwa na watu 20 plus, lakini wako around 20, 20 hapo 23 hapo 24. Hawako wamefika 25. So ndio sherehe imeanza. Obviously sherehe sasa za high schoolers si ni kuchangana. Wakaanza kuchangana, kuchangana, kuchangana. Imefika wamejaza mzinga, mihadarati zile yenye ziko iliko Kenya. Haya. So jamaa wetu ana tense, juu hata anashinda kiambia watu, chiki mpunguze sauti. Sitaki kujulikana. Watu wanaambia usijali, wewe tulia. Sasa ndio wale wa mzinga wakaendea mzinga, wale wakaendea mihadarati wakiendea. So sherehe ikaanza officially. So time sherehe imeanza, huyu beshte ya Skylark bado tu wako kwa masimu. Rada, ni nini? Lakini saa hawamsuspect maybe wanaita mabeshte wengine. So takriban hapo mwendo wa saa 8 moto sasa hata hawajielewi, wameshavuta kia wanavuta, wamekunywa. Akasikia gate ta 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 ta. So Skylark hapa hivi akaamua, una knock gate saa 8. Kwani si sherehe mtu afaa kufika latest by saa 4. Sasa hii saa 8 naye anakuja. Akamwacha jana kaangalia, yeye ndo alikuwa form, yeye alikuwa ameelewa, yeye ndo alikuwa ana manage watu. Msiende hapo, msiende hapo, msiingie kwa hizi rooms, kitu kama hiyo. So yeye ndo alikuwa tu form. Akaenda kwa gate akakuuliza ni nani? Ah, msee akasema hapo hivyo, nifungua nimekam sherehe. Akasikia sauti, hiyo sauti hata si familia. Akauza, ai, unaitwa nani? Wakasema jina msee mwingine mwenye alikuwa kwa sherehe. Ai, huyu msee akashangaa. Huyu msee si nimemwacha kwa sherehe. Huyu ni nani? So huyu msee akamwambia, wewe fungua, fungua tubonge, ni sherehe tu, sisi tunataka tu sherehe, hatuna maubaya. So msee like yes, iko kwa disturbing like someone knock tu ku knock. Akasema juu sitaki maneighbor tu wajue. Wacha nifungue na niwaambie kirada. Akafungua. Ilikuwa na lock, akafungua lock, akafungua chini na juu. Akaambia rada mnataka aje? Akapata hapo hivyo wasee wamevaa mahood, a mask. Wakaingia, akaambia acha tuingie, acha tuingilie hapa ndani. Kuingia tu hivi. So ile time anageuka hivi sasa like sasa afungua gate sasa na anageuka hivi ndo aongelee sasa hapo ndani ya gate kiasi. Akagongwa, aligongwa hapo hivi kwa kichwa akakuwa unconscious. Akaanguka. Sasa wale wengine wakaingia ndani. So walikuwa watu watano. Wakaingia ndani. Kila mtu akachukuliwa simu, like hizo masimu ni nini, wakachukua ile TV, ufa na vitu zingine, just electronics tu wakachukua. So walikuwa wamekuja na mapanga, unashangaa panga man, kuja kuiba na panga na shoka man, kwani wewe ni mwizi unakaa aje wewe? Kuja kuiba na mapanga hapo hivyo ni nini? So hata watu ni kwanza kwa hata watu ni walevi huko, hata wajui nini inaendelea. Unapigwa tu unaambiwa wewe leta kile unaleta, lakini so fortunately hakuna mtu alipigwa like alikatia aliumizwa sana.
Asipotu yule jamaa yetu mwenye alikuwa ankosha. Huyu best yake pia alikuwa form, alikuwa hakuomelewa sana, alikuwa tu form. So yeah, hakugongwa like tuseme sijui nizaambiaje. Hakugongwa tu ile design tunasema msee aligongwa. Kama wengine walikuwa wanapigwa, kupigwa. Unapata msee anapigwa mangumi huko anatoka madamu, lakini like okay, hakupigwa na hizo mapanga, lakini unapata msee amepigwa vizuri. Lakini msee hakupigwa sana, alipigwa pigwa nikaa kusafisha rada. So akatokwa. So asubuhi yake kufika, so msee akaenda police station. Akaenda akaandikisha nini nini, mamake akapigiwa simu. Mamake alikuja kwanza na kelele. Yani victim, lakini kwanza mamake alikuja kwanza akampiga kwanza, akampiga. Akampiga kwanza hadi polisi akamwambia, wewe tulia sasa utamuua. So wakaanza kufanya investigation, hakujajulikana nini iliendelea. Lakini mnadau tu best ya Skylar kundo alipanga hii robbery ama ni nini. John alikuwa anainsist sana na hii sherehe, yaani alikuwa anainsist sana hiyo story. Alafu yeye ndo hakupigwa sana. Hao wengine walikuwa level, lakini walikuwa walikapitia, walichapwa. Lakini yeye hakuguzwa sana, yeye aliguzwa guzwa tu nikaa kusafisha tu rada. So yeye ndo alikuwa mwizi ama it's just a random robbery. Itanisumbua akili hata mimi. Anyway guys, wagwan wagwan, see you next time. Wagwan.